Party leader Musalia Mudavadi ended his two-day tour of Mount Kenya region with a declaration that NASA is dead and he's looking for new partnerships. At the coast, ODM leader Raila Odinga and Deputy President William Ruto spoke at separate functions and renewed debate on the BBI constitutional reforms. Ruto accused BBI proponents of engaging in an illegality, with Odinga saying that opponents of the BBI are misleading Kenyans. Martin Munene has the details.
Day two of Musalia Mudavadi's Mount Kenya tour saw him visit three churches in Nyeri County. The ANC boss saying that he's seeking new relationships in his quest to succeed President Uhuru Kenyatta.
NASA is history. It is the past. Let us now move forward. Let us move forward. Let us build new partnerships. Tujenge urafiki upya.
Whether focus on the past or the future. We want to build new friendships. NASA is the past. Come to the future.
And the leaders from the region who were present said that the region is willing to work with anyone who will have the interest of the region at heart.
We have not met, and we are going to meet in Sagana. We are going to meet in Sagana, and that is where we will make a decision as a community. So let nobody go round here saying that I have already committed, I have already secured the Mount Kenya vote. Zero.
Kaunti ya Nyeri tumeifungua wazi kama alivyosema Mheshimiwa Kanini na wengine, watu wasikuje wakadanganyana, si bado mtafanya maamuzi.
And at the coast, the politics of the Building Bridges initiative and the clamor for constitutional change took center stage. Deputy President William Ruto, speaking in Kwale, said efforts to change the constitution were illegal.
Shida ya Kenya sio katiba. Shida ya Kenya ni uchumi. Hata tukibadilisha katiba ipatikane vyeo, wagawane mamlaka, mwananchi mdogo hatakuwa katikati ya mambo ya vyeo na mamlaka. Lakini tukibadilisha katiba ipatikane kazi na ipatikane biashara, kila mwananchi atachangia kwa kufanya kazi ama kufanya biashara, ndio Kenya itabadilika na sote tutakwenda mbele.
And in the same county, ODM Supremo Raila Odinga hit out at BBI opponents, saying they are the same people who are opposed to the 2010 constitution.
Wengine wanaongea juu ya mambo ati BBI inazidisha tu vyeo. BBI inapunguza idadi ya serikali, yani gharama ya serikali, haizidishi. Manake mawaziri wengi watakuwa ni wabunge, mishahara yao itakuwa ni ile ya bunge. Hata waziri mkuu atakuwa ni mbunge, si mtu ambaye ataajiriwa kutoka nje. Kwa hiyo ile katiba ya BBI inapunguza gharama ya serikali kuu, haizidishi.
Raila was attending the funeral of Mzee Chitembe Bundu, adding that a win for BBI is a win for Kenyans, as it will send more money to the counties.
Hiyo BBI ilikuwa inaleta hazina ya kuweka pesa ya kusaidia vijana, ambayo vijana wanaweza kwenda kuokopa pesa na hawalipi riba mpaka na walipi mpaka baada ya miaka 7. Alafu wale vijana ambayo walikuwa wamepewa mkopo ya kulipa karo yao katika vyuo vikuu, vile vile hawatadaiwa chochote mpaka baada ya miaka 4, na ikiwa kama wamepata kazi, wana ajira ya kupata pesa.